Umeshavizungumza mle ndani kwako. Tungependa kwa uchache kabisa tusikie kutoka kwako faida ya huu mkutano kwa upande wa mpira kwa ujumla, kama mwenye mpira wake.
Kwanza mkutano ni wa kikanuni, lazima ufanyike kila mwaka kama kanuni inavyoelekeza na una ajenda zake ambazo zinatajwa, lakini mojawapo ni kupokea taarifa ya utekelezaji, bajeti, taarifa za fedha, mahesabu yaliyokaguliwa, lakini pia na kupitisha mpango ambao wa mwaka unaokuja. Hiyo ndio sababu kubwa ya mkutano huu, kwa sababu wamekuwa na mikutano mbalimbali ya management, wana vikao vyao vya mara kwa mara vya kiutendaji. Kwa hiyo kikanuni huu ndio una ajenda zake na lazima ufanyike, na mwaka huu umefanyika hapa Kigoma kama ambavyo wenyewe wameamua, na sisi kama shirikisho tumekuja, na bahati nzuri mwaka huu wamenipa nafasi ya ugeni rasmi. Mmesikia yale maelekezo ambayo tumeyatoa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaboresha ligi yetu, lakini kuhakikisha kwamba angalau mpira wa Tanzania unakuwa kwa kuhakikisha yale mambo ya msingi ambayo tumeagusa kwenye hotuba yangu yanatekelezeka.
President, umezungumza kuhusiana na wa klabu kumiliki viwanja vyao hasa vya mazoezi. Pengine mikakati hii unahitaji itekelezwe kwa kipindi cha muda gani?
Nimeshatoa maelekezo kwa sababu kiwanja cha mazoezi ni kiwanja cha mazoezi, sidhani kama ni jambo ambalo linachukua miezi 6, na ni jambo ambalo linatakiwa litekelezwe, lakini na nyinyi wenyewe pia muwe wa kweli, muambie, muaseme, msichukue tu mambo mengine yale ambayo yanaleta taharuki. Ni vizuri mkawa mnawaambia mambo ya msingi haya. Kuhusu viwanja vya kuchezea, kuna kanuni zinazungumza kwamba viwanja, kama mtu hana kiwanja na huwezi kulazimisha, lakini pia nchi yetu hatujafikia kiwango hicho kwamba angalau kila klabu iwe na kiwanja chake, lakini kama kuna klabu ambayo inayo tutawapa kongole. Ni vizuri wakawa na viwanja vya mazoezi, na nimeshataja pale kwamba angalau ligi yetu ni timu tatu tu ambazo sio timu za mataasisi na ni timu za wanachama, lakini na hizo nazo zenyewe zina viwanja. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanaviboresha na wanavitumia kuliko kuachia. Wengine zote ni taasisi, nyingine ni halmashauri ndio ambao wanapima, wana viwanja, kila kitu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawezekana, na kama haliwezekani basi ina maana hatutaki mpira.
Umezungumza kuhusiana na waamuzi na tunaelekea katika michuano ya CHAN ambayo itafanyika hapa Tanzania 2025 sambamba na AFCON 2027. Umezungumza kuhusiana na wadau kuwachafua waamuzi hasa katika mitandao ya kijamii. Neno lako pia kwa waamuzi ambao pengine na wao mara moja moja wamekuwa na makosa ambayo yanaonekana wazi.
Waamuzi nishapata forum, nimeongea nao wakiwa na mafunzo yao, tunaongea na tumeshawaelekeza yanayostahili na wanajua. Sio vizuri tena nikaja nikarudia hapa. Hapa nimezungumza kwa watu ambao hatujapata forum ya kuweza kuongea nao, lakini wanajua kwamba kitu gani wanatakiwa kifanyike na pia utaratibu gani ambao tutashughulika nao kuhusu kuwachukulia hatua wale ambao tunaona ambao wamekuwa na mapungufu mengi sana.
President, ulionekana kwenye mazungumzo yako kwamba kuwa expose pia yanaonyesha makosa ambayo yawezekana wakati mwingine yanasababisha waamuzi wasipate nafasi mbalimbali, lakini kwa uzoefu wako ni nini kingine kinaweza kuwa kinasababisha waamuzi wetu wakose nafasi hata kuchezesha mashindano mbalimbali kwenye orodha?
Waamuzi wetu wanachezesha mashindano mbalimbali, wanachezesha na mnaona kabisa wako waamuzi, wako match commissioner, match coordinator. Ninachozungumza ni vitu ambavyo nyinyi wenyewe kwenye mitandao ndio mnazungumza. Kwa hiyo sio kwamba wako kama ambavyo nchi nyingine wapo, lakini pia tunajua kabisa kwamba sasa hivi sisi kila kitu tunakibadilisha. Hata zamani ilikuwa hatushiriki CHAN, hatushiriki AFCON, lakini sasa hivi tunashiriki. Kwa hiyo tunataka tuyazungumze hayo ili angalau nao waweze kuwa katika utaratibu mzuri, lakini kuna vitu vingine nimezungumza wazi kwamba hata anayekuwepo uwanjani hawezi kukiona, anaporudi kufanya marudio ndo anaona. Ndio maana tunasema tunataka tupate hiyo video assistant referee ambayo zinaweza zikatusaidia. Lakini je, uwezo huo tunao? Je, miundombinu ipo?
Kwa hiyo ndio tunahangaika na uwezo utakapopatikana, tumeendelea kuwafanyia mafunzo ili waweze kupata appointment wale sehemu ambazo kuna mashindano yana matumizi ya VAR, kujulikane kwamba waamuzi Tanzania washapata mafunzo, washafanya hiki. Lakini pia itakapokuja hiyo kwamba tunao tayari tumeshajiweka sawa, basi angalau tunao.
Na President, awali ulizungumzia kuhusiana na masuala ya udhamini kwa sintofahamu ambayo inaendelea, umepata kulizungumzia, tungependa hiyo tupate, lakini vile vile kuhusiana na makocha ambao wanakuja hapa nchini, wanasema kwamba waendane na ithibati na sio waje wao wajulikane kama makocha wakuu, lakini wanaotumika ni wale wasaidizi wao. Lakini vile vile hamuoni sasa haja ya kuweka kanuni ama sheria kwamba kocha wa kigeni akija lazima mzawa awe msaidizi wake ili kuongeza ubora wa makocha wetu?
Nadhani mimi kusema kwamba tuweke kanuni hiyo lazima mzawa, hapana. Sisi tutachoweka, tumesema tutaweka ada kama tulivyoweka wachezaji wa kigeni. Sasa anayemwajiri ndo ataona, kwa sababu sasa hivi dunia iko wazi, hatuwezi kuzuia mtu aajiri mtu ambaye asiajiri mtu ambaye anamhitaji, lakini hatuwezi kulazimisha aajiriwe mtu ambaye bado klabu inaona hawezi kuwafaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima sisi tuna discourage kwa kuweka ada kubwa, lakini kuhakikisha pia kwamba na sio waamuzi tu, sio makocha tu, hata tumesema watu wa tiba watakuwepo. Unasikia kuna mchua misuli huyu sijui katoka Argentina, sijui katoka wapi. Tunataka nao wakija waende kwenye TASMA, waende kwenye kamati yetu ya tiba waweze kuona kwamba yuko sawa. Lakini sasa kwa ule ugeni wake lazima tupate fee, na hiyo fee tutaitumia kuhakikisha kwamba angalau tunanunua labda vifaa au tunatoa mafunzo kwa wazawa, kama ambavyo tunatumia fee ya wachezaji wa kigeni kuimarisha vituo vyetu vinavyozalisha vijana wadogo.
Lengo la ada kubwa President ni nini? Pengine watu wasi afford kuajiri hao makocha wa kigeni,
Hauwezi kumzuia mtu asiafford. Ni mtu sasa aanze kukaa mezani afikirie, je, kuwa na huyu kocha, je, anastahili kupata hiki ambacho nampa mshahara, lakini pia anastahili kulipa hii ada? Ujue tuna mawazo tofauti. Kuna wenzetu wanasema kwamba kwa sababu kwanza wanapata lazima walipe vibali vya kazi. Sasa hilo swali ukiuliza, basi nenda na kaulize kwa nini awe na kibali cha kufanya kazi hapa, kwa nini alipe ada uhamiaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo utendaji tu kuhakikisha kwamba angalau tunafanya utaratibu, angalau sio kuwakataza wasije, lakini ni kudiscourage. Lakini atakayeweza, ile changamoto tunageuza ni fursa, kwamba ile hela itakayopatikana tena tunaitumia katika mambo mengine.
na ongezeko lake limeshalipangilia likoje?
Hatujapanga, tunasema kanuni zitakazi zitatengenezwa, msiwe na haraka.
President, umezungumzia pia kuhusiana na masuala ya udhamini na ni mambo ambayo kwako umeyapa kipaumbele sana kwa sababu ndio uendeshaji wa ligi yenyewe. Lakini vipi kuhusiana na TAKUKURU ambapo wanahusika katika malalamiko ambayo watu wanakuwa wanazungumza kwamba pengine kuna baadhi ya maeneo udhamini unaweza ukahusika moja kwa moja kwenda kufanya match fixing?
TAKUKURU walikuambia? Ulishaongea na TAKUKURU?
Tunajua mna ushirikiano na TAKUKURU,
Hatujaongea, sina kusikia wewe tu ukiongea masuala ya udhamini. Kwa hiyo baadaye nitafute, nitakuelimisha zaidi, kwa sababu ni wewe peke yako unaongea swala la udhamini,
maana president wanaozungumza ni mashabiki.
sio mashabiki. Na wewe pia ni mshabiki au mwandishi? Sasa tutaongea, nitakapoongea na wewe utaniambia wewe ni mshabiki au wewe ni mwandishi.
Kwa hiyo president, msimamo ni upi sasa kwenyewe kwa picha nzima?
Nishazungumza ndani hapo.
Na wakati mkutano huu unaendelea, pengine neno lako ni lipi kwa wadau wa soka kutokana na mkutano huu wa 11 wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania?
Huu ni mkutano wa kawaida, watajadili mambo yao humo ndani, yatakwenda ni utekelezaji wao kwa muda wa mwaka mzima, lakini wanapata na taarifa za kipindi kilichopita. Kwa hiyo mambo mengine mtaona utekelezaji umefanyika. Tumekuwa